Nawashukuru.
Naweza kutuambia mchezo wa leo kwa taifa, wachezaji wamepigana, lakini pia viongozi mmeonyesha hamasa kubwa kwa Watanzania wote na hatimaye tumepata ushindi. Kwa nini serikali, kitu gani ambacho mmekipanga sasa ili katika mchezo wa kumalizia kule Algeria tuweze kufuzu?
Kwanza niwape hongera wachezaji wetu kwa vita kubwa walioipigana leo, na najua pamoja na kwamba sisi kazi yetu ni kuweka mazingira rafiki, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, wao comfortable wakati wa kucheza, lakini wao ndo wenye shughuli ya mwisho. Kwa hivyo serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan yenyewe inafanya kazi yake, lakini wachezaji wanafanya kazi kubwa, na hiyo ni wape pongezi. Mchezo wa leo ulikuwa unaamua kama unatutengeneza au unatuvunja. Kama tungefungwa ama tukatoa draw, mlima ungekuwa mkubwa sana. Na tunasubiria matokeo kati ya Uganda na Algeria tuone namna ambavyo inakuwa, lakini kimsingi tumepata moyo hasa baada ya kusikia kwamba Algeria wameweka mziki mzima mpaka kina Riyad Mahrez wamekuja kucheza hiyo game. Kwa hiyo wanaongoza, kwa hiyo wanatufanyia kazi yetu. Unajua wale tumepambana nao sana katika mapambano ya kuweka bara hili la Afrika huru. Hawezi kutuacha wenzetu wale. Kwa hivyo tuna pamoja na kushinda mechi zetu, lakini tuna kazi yetu kuwaombea wengine mabaya au kuwaombea Algeria mazuri, ili mradi tupate hii nafasi. Kwa hiyo game ya mwisho itakuwa imebaki na Algeria. Kama watashinda leo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana. Tutakuwa tunaenda kutafuta sare na pengine hata tukafungwa, lakini bado tuka qualify kulinganisha na tofauti ya mabao kati yetu na Uganda kwa wakati huo itakavyokuwa.
Kile ambacho wamekifanya wachezaji siku ya leo, bila shaka Watanzania wote tumefurahi na serikali kwa ujumla. Kipi ambacho mmekiwaandalia wachezaji siku ya leo upande wa serikali?
Vile vile ile milioni 10 ya bi mkubwa ipo. Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Ile milioni 10 iko pale pale, na nikuhakikishieni kwamba kesho tutatengeneza utaratibu tu. Mtu aliyekuwa anatakiwa aibebe, yule bwana anayekuja na kibegi chake, bahati mbaya mimi namtingisha hapa, ananiambia yuko Rwanda, na ilikuwa mawasiliano yakawa magumu kidogo, lakini nafikiri kesho, kesho kutwa hii hela itapatikana na wachezaji watakabidhiwa. Milioni 10 yao iko pale pale. Mama hana mbambamba, akiahidi lazima litekeleze.
Ya kwako sasa itakuwa ngapi mheshimiwa?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sikatoa kwa niaba ya Watanzania wote.
Mheshimiwa, baada ya mchezo kwa watu wa press conference, kocha mkuu wa Taifa Stars amezungumza kwamba Niger, kocha msaidizi wa Niger alimfuata baada ya mchezo, wanalalamika kwamba hatujawatreat vizuri na wanasema mechi ijayo wanaenda kumpa Uganda, ambayo Uganda tunamshinda naye.
Ametolea sisi.
Yaani kufuzu kwetu pia kunategemea na mchezo kati ya Niger na Uganda. Kwa kauli hii, kama serikali labda mna tahadhari yote mtachukua?
Hayo nafikiri ni hasira tu za kimchezo, lakini kauli kama hiyo sifikiri kama Niger watataka kudhalilishwa na Uganda. Na sisi sijui kama tumewa mistreat kwenye kiwango gani, yani ikiwa ni kitu gani wanazungumzia, nashindwa kupata picha. Maanake kama ile ya mipira tu kujikuta iko uwanjani ni vitu ambavyo sisi tuliviona Algeria na sisi, na hakuna kilichotokea chochote, hatukuhapa kwamba tutajifungisha mechi inayofuata au nini. Ni vitu vya kawaida, ni mambo ya soka yale. Lakini siamini kama walikuwa mistreated kwa namna yoyote ile. Sisi hatuna shughuli hizo, sisi tunafanya kazi yetu huku kwenye uongozi na uwanjani, na kilichotokea kimetokea. Kwa sababu pamoja na yote, hata mwisho mwisho hapa nilikuwa nashindwa kukaa kwa sababu pengine ni Mungu tu aliamua kwamba leo tushinde. Wakati mwingine ngoma ilikuwa inakuwa ngumu. Ulikuwa mchezo wa mpira na hawezi kusema kama wameonewa, tumewa mistreat ama nini. Nafikiri hiyo ni hasira tu ya kupoteza mechi.
Cha mwisho kabisa tukimalizia, viongozi wa awamu hii mnaonekana mna kismati mkiongozwa na mama Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Labda nyinyi kama viongozi katika sekta hii ya michezo, mna wito gani kwa Watanzania, especially katika mchezo wa leo tumeona mwitikio wa wananchi ama mashabiki sio mkubwa?
Hiki ni kismati cha Mheshimiwa Rais kwanza. Ni kismati cha Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo aliyotuweka sisi kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo sisi tumekuja kutengeneza kismati cha mama, tunakiunganisha, tunakihamishia kwenye timu, timu zinafanikiwa. Alhamdulillah. Kwa hivyo sisi tunachosema ni kwamba kila mtu, kila kama Mtanzania, kila mmoja ana jukumu la kufanya kwenye kitu. Hiyo mchango mkubwa sana unaonekana ama mchango mdogo sana, lakini ukawa na manufaa, kila mtu ana mchango wake. Na sisi tunawaomba kila wakati, tukija mechi ikija kuchezwa hapa, tunaomba washabiki wafanye wanavyofanya, wawepo uwanjani, watusaidie kuposti wachezaji wetu, mashujaa wetu wajione kama Watanzania nzima yuko nyuma yao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania moyo wa uzalendo uongezeke, waendelee kuzisupport timu zetu kwa hali na mali, kuhakikisha na wao wanacheza kwenye nafasi zao ambazo wanatakiwa kucheza, japokuwa sio kati ya wale 11 walioko uwanjani. Asanteni sana.